Basi na baba mtu mzima, kila baada ya dakika 10 anataka kwenda kuchimba dawa, kila baada ya nusu saa, kila baada ya kituo, kila kituo ambacho mnafika anadai kwenda kuchimba dawa. Watu weze wengi wenye umri kama huu wanakuwa na miaka 40 plus, na changamoto kubwa walionayo ni kutanuka kwa tezi dume au walishawahi kufanyiwa upasuaji wa tezi dume. Unapokuwa aidha ume changamoto ya tezi dume katika stage ya mwisho, ama ulishawahi kufanyiwa upasuaji wa tezi dume, ama ulishawahi kufanyia upasuaji wa saratani ya tezi dume, wengi hawa wanashindwa kubana mkojo. Kwa sababu gani? Neva zao au misuli yao ya mkojo imekuwa imelegea. Ndio maana watu wengi ambao wanakuwa katika hali na hali ikizidi wanakuwa wanawekewa mipira. Kwa hiyo wewe kama ni baba una miaka 40 plus, ni muda sahihi sana wa kuanza kufuatilia afya yako ya tezi dume na kuona namna gani unaweza kuimarika katika hii afya yako ya tezi dume. Kumbuka afya yako ni muhimu zaidi. Naitwa Madam LAILATI, ni nguli na mtaalamu wa changamoto zote za uzazi. Kama una taarifa zaidi, unaweza kufollow, kushare na kulike au kunitafuta moja kwa moja kwa ajili ya tiba na matibabu.